Mwezi ndio mwezi wenyewe umegusia babangu.
Yes. Na huu mwezi bwana ni mwezi wa Valentine wa wapendanao nini na vitu kaa hizo.
Valentine's Month, yes. Aha.
Kwako wewe mpenzi wako ana sapoti gani kwenye muziki na ni kivipi anakushawishi wewe uendelee
Ah. Eh. Acha kabisa.
Ah,
kupambania muziki wako?
ah, mpenzi wangu
Na subiri kwanza kabla hajajielezea mpenzi wake mpaka yule wa mtandaoni mpaka sasa yupo naye au tumesha break up,
Yupo naye au shafunga package?
sipo naye, sipo naye.
tumefungua break package nyingine au yani amesha break up. Kwa hiyo unaona mpenzi mpya. Hatari sana. Huyo mpenzi mpya kama nilivyokuuliza bwana TR Seven, vipi ana support muziki wako, ana support?
Ah, ah. Unajua mimi bwana, unajua ukiacha mimi unajua siaminiki sana kwenye kusema kwamba sijui nimtegemee mpenzi wangu.
Yes. Hapo sawa.
Mimi unajua mimi yani tegemeo langu la kwanza ni kwa mashikaji zangu ambao nawaamini wanaweza kunisupport.
Yeah.
Mm.
Ushanipata?
Mm.
Yaani mimi mpenzi wangu mimi yani atasema tu ah, umefanya vizuri, wewe umefanya hivi, lakini simshirikishi kwa kiasi kikubwa.
Okay.
Na kwa nini ufanye hivyo? Kwa sababu tunaona kuna baadhi ya wanawake wengine wana sapoti kubwa, yani
Kwa sababu
Yeah, kwa mfano
kufika hatua mwingine mwanamke ndo anakuja kuwa hata meneja, si
kwa sababu
meneja inawezekana, yeah.
unajua
sikia, simshirikishi kwa sababu naona ani afuatilii.
Mimi naomba niongee kitu, naomba niongee kitu afu yeye atasema kama ni anavyoona au ni vipi.
hana interest sana
Kwamba unaona kwamba itatokea siku hapo kwa mfano amesupport sana afu ikatokea siku tuka break up. Akasema bwana wewe nilikusupport sana bwana nirudishie kama vipi mawe yangu. Au kumbe nilikuwa sahihi.
Ndo vitu ambavyo sometimes umesikia vitu vingine kama hivyo vinatokea, ila mimi naamini sana.
Yeah. Yeah.
Unajua mimi kwanza, yani hata ukiangalia mimi, yani tagi langu sana, yani ndo kila kitu.
Yeah. Mm. Yeah. Ndio kila kitu.
Mi naandika mziki, naambia wanangu mziki unakuwaje, na mimi nikifanya kitu lazima nimshirikishe kila mtu.
Mm.
Yaani kimfano naandika leo mziki, naweza nikamwambia bwana blaza, hapa vipi, imekaa poa?
Mm.
Ah, mimi napenda sana ushauri hapo, hiyo toa hapo bwana, umekopi mashairi ya mtu, hiyo melody umekopi, kwa unaitoa.
Mm. Mm.
Umeona, kwa inaniwia vigumu. Kwa hiyo muda mwingine siwezi kulala na yaani muda mwingi mimi nipo na mashikaji zangu, sio labda mpenzi wangu, sio hii ngoma inakuwaje, hii ngoma iko vipi, labda yeye labda ajiposti, labda afanyaje hivyo, lakini sio kumshirikisha labda naye kunisupport bana, nenda studio sio nini nini, hamna,
Mm. Na Yes. Kwa hiyo maana wewe hauoni pushing ya mpenzi wako kwenye swala lako la kimuziki.
sioni, labda huko baadaye.
Lakini unaweza yaani mimi ambacho naona kwa bwana kijana bwana sio kwamba naona hawezi kupush, ni kwamba hana mahusiano kusema kwamba atakuwa mahusiano currently kama alivyokuwa
Ehe, yani kama vile yani mpaka
Nene ya
umeshaelewa?
machweo sasa unajua
unajua
Mpaka mawio na machozi unajua.
nini mawio.
nini, unaweza ukatumia nguvu nyingi sana
Hiyo neno.
Yeah.
ukakaa na mpenzi wako, yani mkaa mnafanya vitu vingi vingi vingi, mwisho wa siku yani ikawa tu ni kama ni historia tu fulani, ndio unakaa tena unakuja tena unaongea tena ngoma zingine za kuumizwa za kufanya za kufanya.
Mnashirikishana nini? Akaja akaenda miausho. Ndio kitu ambacho una underfeel. Kitu kingine nini? Kitu kingine nini? Okay, umeongelea masuala ya mapenzi na kama unavyojua tupo mwezi wa Valentine, si ndio?
Ndio
Vipi ushawahi kuandika ngoma ukamdedicatea mpenzi wako kwamba da hii baby mama hii kwa vile umenipa maupendo nini mambo fulani, ukamdedicatea zawadi yako tu.
Ngoja hii ni gift yako zawadi, lakini sisi kama wana pia, kwa sababu na sisi wenyewe tuna waubavu pembeni tutaitumia, ila dedication ya kwanza ilikuwa ni kwako.
Ina maana kama dedication tunatumia kama ilivyokuwa kwenye mashairi, kama ilivyokuwa kwenye mashairi back in the days kwamba anaandika mashairi ya mshikaji anampelekea demu wake.
Yes.
Vipi wewe ushawahi kutoa ngoma ambayo kama umemdedicate baby mama?
sasa hapo ipo hivi.
Ehe. Ehe.
Unajua mimi sometimes najionaga kama ni mtu wa ajabu. Kwa nini?
Kwa nini? Wewe zombie au?
Kwa nini?
Haujui.
Kwa nini nasemaga mtu wa ajabu?
Ehe.
Kwa sababu mimi yani hata niwe na nipo kwenye mahusiano yani kabisa yani ti naweza nisiandike hata nyimbo za mapenzi ambayo kumwandikia yeye.
Eh. Eh.
Yaani mimi naandika, yani unajua kuandika sio una force muandikie mtu fulani.
Mm.
Nakuaga sometimes nakuaga sio kweli.
Yeah.
Unajua kitu kinakuja tu.
Tunaenda na feelings, yani ile vibe ambayo uko nayo.
Hiyo unaosema wewe nilikuwa naifanyaga sekondari.
Eh. Ah.
Kipindi unampenda mtu, sasa unakaa chini unamwandikia nyimbo. Kwamba da mimi nampenda bwana labda Diana.
Mm.
Ah, Diana nakaa usiku naandika Diana Diana.
Jana nikinywa maji na kuona kwenye glass.
Si unakuona kwenye glass studio. Lakini kwa sasa hivi siwezi nikafanya hiko kitu.
Yo.
Kwa sasa hivi nafanya kitu ambacho yani kina unajua ya, yani sio eti nakaa eti nimwandikie huyu.
Eh. Ah, unaangalia mbele. Mm.
Atasikiliza huyu peke yake? Hapana.
Yeah.
Mziki unasikilizwa na watu wengi. Umeona kama wai imeenda.
Yes.
Ushanipata?
Yeah, good song, good song.
Kwa hiyo sijamwandikia yani niseme labda nikae sasa nimwandikie, ah baby mama nakuandikia hivi na hivi, hapana.
Yeah. Lakini pia unajua industry ya music ina vitu vingi sana vya kuweza kuzingatia na msanii kuna ile package yake binafsi ambayo yuko nayo.
Mm.
Kwenye swala la muonekano, au sio bana, masuala ya kudrip na nini, wewe huwaga unazingatia kitu gani sana?
Ehe. Mm.
Yaani kuna watu ambao yani umwambii kitu anakwambia bana, mimi hapo kwenye muonekano Mimi miguu tu, yani nikiwa nimevaa mguu mkali, yani hapo nimemaliza.
Ehe.
Kwako wewe.
Mimi hapa bwana, kwa masuala ya kupendeza bwana, mimi napenda sana.
Yeah. Sana.
Na unawekeza vya kutosha.
Na unaonekana. Yeah.
Unawekeza sana yani kwamba yani
Napenda sana, napenda afu napenda sana, unajua napenda sana yani kufanya vitu yani vile vinavyoenda na wakati.
Na vipi huko ni swala la kuvaa, unapenda kuvaa kufanana na watu?
sahihi.
Maana unaweza kukuta kwa mfano mimi nimenunua t-shirt ime na picha ya Tupac hapa, G naye kavaa picha ya Tupac, vipi? Unapenda hiyo kitu au unapenda uniqueness?
Au unapenda ile unique yani
Eh.
Mimi kufanana sipendi.
kwamba
Upendi kufanana.
Sipendi kufanana.
Sasa
Yaani kwamba kuvaa yani nimevaa kitu kwanza hata kuvaa ni hivi sare sare hivi labda naona napenda hata kama nguo imevaliwa na watu wengi.
maua maua masuala. Eh.
Yaani napenda tu nivae mimi mwenyewe tu yani nionekane mimi mwenyewe. So nivae mimi nimefanana na huyu, yani tuwe muda, yani tuwe pamoja hivi,
muda wote mko
Okay.
pamoja, ushanielewa?
pamoja hivi kidogo inakuwa sio kweli.
Ah, okay.
Lakini wewe umevaa huko, wewe kavaa huko baridi.
Baridi tu.
Lakini sio eti mimi na yeye mshikaji wangu, bwana tukachukue nguo labda ya nguo design moja bwana, inakuwa sio kweli.
Mm. Mm.
Mimi bwana bwana jichimbie chimbo langu, mimi nichukue chimbo yangu.
Na kwa nini hutaki sasa?
Kwa inakuwa unyasa, inakuwa unyasa.
Unyasa inakuwa unyasa babu, umesikia kitu dogo inakuwa unyasa,
Na unyasa inakuwa sio kweli.
Inakuwa sio kweli.
inakuwa sio kweli. Mm.
Wewe unaona hata TikTok kuna viclip watu kutoka shamba huko wamevaa vikofia hivi, wamevaa vibuti nini.
Mm. Mm. Eh.
Sawa buti kali jinsi kama ile alikunja, unaona?
Mm.
Jinsi kama ile alivuta jua sasa nini sasa? Wote wamevaa sare.
Okay, no. No.
Inakuwa sio kweli.
We nakuuliza swali kwenye masuala ya mavazi hapa. Kuna zile t-shirt bwana zina uaga zina trend sana. Ila mimi naonaga sana watu ambao wanatoka vijijini ndugu zetu, unakuta t-shirt ni ina ulaini fulani hivi alafu inateleza, alafu unakuta ina picha ya msanii kama Mondi, kama Ali. Vipi ushai kutinga?
Yaani na kuna vitu nataka nikwambie. Uone mimi na sijawahi kuvaa hizo nguo.
Mm, mm.
So ile ni nyepesi, kuna
Ni
Eh.
zingine mpaka za picha za sako.
nyepesi yani ile
Eh,
Si nini sijawahi kuvaa.
ehe.
eh, nakuta
Mimi sijawahi kuvaa nguo zile, sijawahi kuvaa zile jinsi ambazo kanyaga kanyaga si nini.
eh.
Hapana. Mimi sijawahi.
Baba lao. Jinsi imechambuka chambuka.
Sema niliwahi kuvaga zile jinsi ambazo ziliingia zile Playboy.
Ah, Playboy.
Zile nilivaa lakini haikuwa na nembo. Ilikuwa tu na lebo yake ilikuwa kwenye hizi nani.
Ah, okay.
Kwenye hizi nani za mwisho hapa.
Okay.
Nilikuwa nimevaa ile Playboy.
Okay, swali la kizushi hapo hapo kwenye swala la mavazi. Ni kiatu gani au ni nguo gani ambayo expensive sana ulinunua ukasema hii ndio nguo ambayo hii ndio oya.
Sema hii maumivu. Yaani ukienda ghetto kwanza ukiangalia hivi unasema wewe leo nimeumiza.
Hii noma hii kwamba nilivunjika hapa kiasi fulani cha mitipula, kiasi fulani cha hela. Ni ilikuwa ni nguo au ilikuwa ni kiatu au na ni kiatu design gani?
Yaani kuzungumzia hapo sio kitu kimoja.
Eh. Yaani maana hapo tumefungua kabati lake magetoni.
Hapo ni maumivu sasa.
Eh.
Sio kitu kimoja.
Na tumeongea kitu ambacho ni expensive sana.
Yaani ukiangalia yani vingi ambavyo unavyosema expensive vipo, yani bei zake ni zinaenda hivi na sio nanili.
Vipo vingi. Oya, mbona kama anatisha wewe, anatisha.
Yes.
Sio kama anatisha, sio bei kubwa kwa sisi watu wa hali ya chini.
Eh. Eh. Na kawaida hiyo.
Unaona ni nani kubwa. Unajua kutupa, unajua nikivaga kuna vitu nikivaa mtu anakuambia sana anaongea.
Mm.
Mimi siwezi mimi yani mimi nivae kitu kama iko cha shingapi iko?
Mm.
La
Mm.
Mimi si kwa hiyo ushaona kwamba kuna tabaka hapo
fulani hivi.
Eh.
kwamba kuna wewe unajiona ni hali ya chini lakini umechukua afu mwenzako hana kabisa.
Eh, kweli kweli.
Umeona? Kwa hiyo ukitaka kusema kuhusu nguo, kuhusu viatu, kuhusu nini, umeona?
Viatu. Mm. Mm.
Vipo vimeendana.
Kwa hapo tukianza
Ila
Vimeendana bei.
kukadilia unaweza kukuta kama ni kwenye 100,000 plus hivi, 200,000 fulani hivi.
Yaani kwa kitu kimoja. Kwa kitu kimoja.
kitu kimoja kinaenda kwa 90.
90.
90 ndo bei kubwa zaidi uliyowahi kununua.
90, 90, 90, 90.
Yeah, ni good price kwa sisi watu wa kawaida na
Ndio
Yeah, of course hiyo ni
upcoming.
maana
price ambayo ni noma.
Yeah.
nikakwambia, umeona, kwa unakuta kiatu umenunua 90.
Yeah. Yeah.
Labda jinsi zetu unanunua kwa jinsi tunajua unanunua 30,000,
Eh,
30,000,
35 hapo.
kweli kweli.
65,
Ambazo zitaki za Kinyamwezi.
Bei kubwa. Eh, za kwenda na fashion, yes.
30 t-shirt au belt 25,
Yeah.
25.
30 unachukua, si ndio?
Mm, mm.
Masendro unavaa 50, unavaa 60.
Yeah.
Ndio hivyo. Maana ni vitu yani ambavyo ni vya kawaida, lakini kuna mtu mwingine anaweza lakini mimi tu naiona bado ni
Noma, noma. Yeah. Hawezi kuvi afford. Yes.
Hapo hapo umezingatia sana kwenye muonekano hapo kwamba unawekeza sana. Lengo lako ni lipi? Kutengeneza icon ya namna gani kama msanii, au kwamba mimi ni hivi hivi ukiniona tu bwana mimi ni Mr Expensive, au especially target yako ilikuwa kwamba mimi ni msanii, so nikiwa na drip hivi itakuwa inanipa icon fulani?
Unajua mimi hapa kabla ndo naanza kuingia kwenye muziki.
Yes.
Unajua unakutana na watu wengi bwana. Sawa, unakutana na watu ambao wamefanya muziki kitambo hicho, lakini pia wameshindwa.
Mm.
Ushanipata?
Mm.
Yaani na kila unayekutana naye kuna kitu anakwambia.
Yeah, kweli.
Yes.
Yaani kila utakayekutana naye, hata kama ukiwa unaimba vizuri, Bado atakwambia kitu kingine, umeona? Kwa hiyo unakutana na msanii anakuja hivi wa zamani anakwambia mdogo wangu jibrandi. Yaani wewe jibrandi. Kuna jamani nilikutana naye anashona viatu. Anapiga sana gita.
Gitaa.
Yes, anapiga, ni alikuwa msanii kidogo kipindi hiko, so, jina lake alikuwa anaitwa nani sijui. Nikutana naye akawa anapiga sana gita.
Yeah.
Akawa ananiambia, mimi nilikuwa nashinda sana, mdogo wangu unaimba sana. Hebu leta mistari yako, nilikuwa namuonesha sasa, akasema sasa cha kufanya, jibrand wewe sio kwa hivyo. Yaani wewe sio kwa hivyo. Wewe angalia wenzako.
Yaani hivyo kimuonekano au vipi?
Kimuonekano, unajua yani ile kimtaa hivyo tu, kwa nini utakuwa ujibrand?
Yeah.
Sisi tu tumeshindwa. Lakini utakuwa ujibrand. Kwa unakuta kila unakutana naye jibrand dogo. Na kweli kwa mtu mwingine akwambia, wewe msanii, mbona ujibrand?
Sasa hivi babu.
Yeah, by the way bwana, muda wetu umetutupa sana mkono, lakini kitu ambacho tunakuachia ni kwamba lazima uzingatie brand, yani hakikisha kwamba unakuwa umejibrand kinyamwezi zaidi.
It's about good time. Oh, kabla tujamaliza JR7, kabla tujamaliza mzee wangu. Ehe. Brandi.
So bwana, tupigie kapela fulani hivi ambayo imenyooka kimtindo.
Okay.
Wakati huo tunazidi kuendelea kuwaaga wasikilizaji wetu ambao walikuwepo mwanzo kabisa kuanzia mishale ya saa 8 mpaka right now tunaelekea saa 10 fulani tukiwa tuna log out, kwa sababu kuna mambo mengi sana hapa katikati.
Mpaka mwisho. Po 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 po.
Let's go.
Ah, okay. Nitapiga.